Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wanawashikilia watuhumiwa 8 wa matukio ya utekaji, ambapo pia wanadaiwa kuhusika na tukio lililoshindwa la kumteka mfanyabiashara Deodatus Tarimo katika eneo la Kiluvya, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro amewataja watuhumiwa waliokamatwa ambao wanadaiwa kuhusika na tukio la utekaji la Novemba 11 kuwa ni Bato Bahati Tweve ambaye ni bondia mkazi wa Kimara Bonyokwa, Yusuf Abdalla mkazi wa Mlimba Morogoro na Frederick Juma mkazi wa Kibamba. Wengine ni Nelson Elimusa mkazi wa Mbezi Luguluni, Benki Daniel Mwakalebela mkazi wa Mbezi Makabe, Thomas Ephraim Mwakagile maarufu Baba Mage mkazi wa Bonyokwa, Anita Alfred Temba mkazi wa Mbezi Mwisho pamoja na Isaac Mwaifani mkazi wa Kimara Temboni, ambao katika tukio hilo walitumia gari aina ya Raum lilokuwa na namba bandia T 237 ECF.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, pamoja na taarifa za matukio mbalimbali, limekuwa likifuatilia kwa karibu sana matukio haya, kufanya uchunguzi wa kina, kupeleleza kwa weledi, kukusanya ushahidi, lakini pia limefanikiwa kukamata kundi la watu wanane miongoni mwao wakiwa wa hapa Dar es Salaam na wengine wamefuatwa mpaka Songea, Ruvuma na wengine eneo la Morogoro kwenye kijiji kinachoitwa Mbingu.
Jeshi la polisi limewaonya watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo ambavyo vinazua taharuki katika jamii kuwa litaendelea kuchukua hatua kali kwa kuwasaka na kuwakamata, lakini pia kufanya uchunguzi wa kina na itakapobainika kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halivumilii na halitakuwa na huruma kwa mtu yoyote atakayepanga njama kufanya matukio yoyote ya kihalifu. Tutafuatilia, tutakusanya ushahidi, tutawakamata wahusika, kuwahoji kwa kina na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua za kutenda haki.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa